Mwanamuziki na mwigizaji maarufu Rihanna na A$AP Rocky walionekana wakiondoka mahakamani jijini Los Angeles wakiwa wameshikana mikono huku wamezingirwa na wanahabari baada ya siku ya kwanza ya kutolewa ushahidi wa utetezi katika kesi ya shambulio inayomkabili Rocky. Tukio hilo lilitokea Ijumaa ya Februari 7 nchini Marekani, ambayo iliwavutia wanahabari na mashabiki waliokusanyika nje ya mahakama wakifuatilia kwa karibu maendeleo ya kesi hiyo ambayo imezua mjadala mpana kuhusu maisha ya wasanii hao maarufu na athari zake katika tasnia ya burudani. Rakim Mayers, anayejulikana kwa jina la kisanii A$AP Rocky, alipata utetezi muhimu Ijumaa katika kesi yake ya mahakama jijini Los Angeles baada ya rafiki yake wa muda mrefu na mshirika wake wa kazi kutoa ushahidi kuwa msanii huyo alifyatua bunduki ya mazoezi aliyokuwa ameibeba wakati wa ugomvi na rafiki yake wa zamani kwenye barabara moja ya Hollywood mnamo mwaka 2021.
Rocky's mother and sister in the downtown LA criminal courthouse. Rocky is on trial for two felony counts of
Ushahidi huo ulitolewa na Tovi, rapa anayejulikana kisheria kama Jamal Phillips, na unatajwa kuwa msingi muhimu wa utetezi wa Rocky dhidi ya mashtaka mawili ya shambulio kwa kutumia silaha. Ushahidi wake ulionyesha kuwa mlalamikaji, ambaye ni rafiki yao wa zamani anayetambulika kama A$AP Relli, alijua kuwa bastola hiyo haikuwa halisi mara ya kwanza Rocky alipoinyosha. Wanaume hao watatu pamoja na wanne aliyehudhuria tukio hilo A$AP Ills walikuwa sehemu ya A$AP Mob, kundi la wanamuziki na wabunifu wengine lililoanzishwa katika shule moja ya upili mjini New York karibu miongo miwili iliyopita. Hata hivyo, ni Rocky pekee aliyefanikiwa kuvuka mipaka ya umaarufu, akianza kupata mafanikio makubwa mwanzoni mwa miaka ya 2010 katika albamu mbili zilizofika namba 1 katika chati za muziki. Tangu wakati huo amekuwa akiteuliwa kuwania tuzo za Grammy mara tatu, lakini pia amejizolea umaarufu mkubwa katika tasnia ya mitindo pamoja na uhusiano wake na nyota wa muziki wa R&B Rihanna, ambaye amezaa naye watoto wawili. Rihanna hakuwepo mahakamani Ijumaa, lakini Alhamis alasiri alionekana katika ukumbi wa mahakama baada ya kukosa kuhudhuria kwa siku kadhaa. Ushahidi wa Tovi, ambaye pia amewahi kuwa hype man wa Rocky jukwani na kuonekana kwenye video zake za muziki, alieleza mahakama kuwa Rocky alikuwa na sababu ya kuhofia maisha yake katika ugomvi wa mwaka 2021. Alidai kuwa watu wawili walichomwa kisu katika ugomvi uliozuka kwenye klabu moja mjini New York mwaka 2018. Alisema alimwona Rocky akiwa na bunduki hiyo ya mazoezi mara tatu kabla ya tukio hilo. Kwanza wakati wa utayarishaji wa video ya muziki jijini New York mnamo Julai 2021, kisha katika tamasha la mtaani Harlem mnamo Septemba mwaka huo, na hatimaye jijini Los Angeles siku chache kabla ya tukio la Novemba 6. Kesi bado inaendelea tena wiki ijayo. Tukutane tena next week. This is Global TV and it's me, Naila Shomari.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.